Yes, kama kawa kipindi hewani ni Blackboard. Na mtangazaji wako hapa Lambe 0416, the best presenter in town. Na leo kwenye Blackboard kuna pointi moja tu mezani, anasema ni aina gani ya malengo mwanaume anapaswa kuwa nayo ili kuweza kuwa imara kiuchumi. Basi share comment zako kwenye page yangu Facebook, Instagram and Twitter. Niambie ni aina gani ya malengo anapaswa kuwa nayo mwanaume ili kuweza kuwa imara kiuchumi. Lambe 0416, break fupi, we'll back again.
Yaani ukitaka kupata majibu ya maswali uliza watu wa Mikumi. Lile gari lilikuwa kama lao mzee. Ile gari lilikuwa la kwao huku mtaani kila kitu. Mimi nakwambia naishi maisha ya kawaida. Hata sasa hivi simuona mpira nimekuja nao wa kawaida kabisa. Yale mambo tunaweka pembe. Sometimes ikibidi unafanya, lakini tumezoea maisha yote. Baiskeli napanda, pikipiki napanda. Inategemea na mazingira tunaona jisikia kufanya nini. Lakini chochote nilicho nacho hata sasa hizi mzee ni cha wananchi, ni cha watu wengine, kwa sababu najua na wenyewe wana struggle na siku nyingine nitakuja kusaidiwa mimi kama nitawasaidia wenyewe leo. So hiyo ni lifestyle yangu kila siku sio.
Yes, mambo vipi? Hii hapa ni MoTown TV, mimi naitwa kaka mkubwa Said Mbegu na leo nimepata nafasi ya kufanya interview na Salim Kikeke, legend wa habari hapa Tanzania. Najua kwa wale vijana ambao sasa hivi wako college wanasoma uandishi wa habari, ndoto zao siku moja ni kuwa kama yeye.
Na katika maisha vikwazo vipo, vikwazo vya kila aina, na hata watu pia watakukatisha tamaa na kusema kwamba wewe huna chochote, huna maana, huwezi kufanya hivyo. Lakini kama kweli unajiamini kama nilivyosema, kama unajiamini na unaamini kitu gani ambacho unataka kukifanya, basi ndoto yoyote ile inatokea, unaweza kuifanikisha bila tatizo lolote. Inaweza ikachukua muda, lakini uvumilivu ni sehemu ya maisha yetu. Unavumilia na kujituma, na kila mtu anaweza kufanikisha chochote kile anachotaka. Kwa hiyo vijana wako waambie, yeyote anataka kuja kufanya kazi Dira ya Dunia, kama anaamini kweli anataka kuja kufanya, tutamuona.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Ni